This is my beautiful boyfriend.
Yep. Cares. Cares.
Who cares? My followers.
Tell them how many packs I have.
He has 6 packs. He has 6 pack. He's working on the.
So ladies and gentlemen, so iko hivi, nielezee kwa utaratibu hapa kila mtu aweze kuelewa ya kwamba serikali ya nchi ya Ghana imeweza kutoa tahadharisho na kupitia wale ambao ni wasimamizi wa nchi ya Russia ndani ya Ghana pale, na kuambia kwamba wanamtaka yule jamaa ambaye tulikuwa tukimuita Russian guy ambaye alikuwa ako na tabia ya kuvizia wanawake na kuwarekodi wakiwa kwenye faradhi zao, ambapo baadaye aliporudi zake Russia alianza kuachilia zile video za wasichana kutoka nchi ya Ghana na nchi ya Kenya ambao alikuwa amewarekodi pasi wenyewe kujua na pasi wenyewe kutoa ridhaa yao ya kwamba kuna uwezekano ama wameridhia zile video ziweze kuwa published kwenye mitandao ya kijamii. Tuweze kusikiliza alichokiongea huyo hapa.
That every citizen's rights are protected, and you cannot record a citizen without their consent and air that or post that online. That constitutes a crime under the Cyber Crime Offences Act, the Cyber Security Authority Act, CSA Act 1038 of Ghana, passed in 2020 by Parliament. So we will work on it. We're working on it. We'll be with my Lelu team at Cybersecurity is building a full docket. Whether we have the gentleman or not, Interpol to extradite Ghanaians to other jurisdictions, we will request the Russian authorities, and that's why I've invited the Russian ambassador to work with our law enforcement. We want the gentleman to come to Ghana, to be brought back to Ghana, extradited to Ghana, for him to face the rigors of our law. Ghanaian citizens, irrespective of their decision making, will be protected by their government. The government of John Dramani Mahama will ensure that every citizen's rights.
So hapa tumeambiwa kwamba serikali ya nchi ya Ghana pamoja na balozi ama yule balozi wa nchi ya Russia ambayo yuko ndani ya Ghana pale wameweza kuitwa na kuelekezwa na kupewa direction ya kwamba yule jamaa anatakikana wakati wowote aweze kurejeshwa nchini Ghana ili aweze kufunguliwa mashtaki na basi aweze kusimama kizimbani na kujitahidi kujibu maswali au mashtaki ambayo atakuwa amefungiwa nayo, ambapo baadhi ya maswali ambayo anatarajiwa kuulizwa ni kwa nini aliweza kuwarekodi wanawake pasi wenyewe kujua ama pasi wenyewe kukubali. Hiyo ya kwanza, na ya pili, kwa nini aliweza kuchukua video alizowarekodi wanawake na kuzipublish ama kuziweka kwenye mitandao ya kijamii pasi yao wenyewe kujua ama kutambua. So hayo ndio baadhi ya maswali ambayo huenda ama ambayo anatarajia kurudishwa ndani ya Uganda, ndani ya Ghana na kuulizwa baadhi ya maswali, ambapo swali lingine linakuja hapa kwa sababu kwa title ya hino video fupi ambayo nimekuletea hapa ilikuwa inasema wapi serikali ya Kenya, kwa nini imelala haishughulikii wadada wao? So ilikuwa ikiuliza kwamba wamekuwa affected serikali ya Kenya pamoja na serikali ya Ghana. Serikali ya Ghana imeweza kuchukua tayari action ya kuhakikisha kwamba yule jamaa amekamatwa na kurejeshwa Ghana ili mradi aweze kujibu mashtaki kwa kile kitendo alichokifanya. Lakini vile vile pia tukumbuke kwamba yule jamaa hakufanya kile kitendo cha kipumbavu ndani ya Ghana peke yake, japo alifanya kitendo kile kile pia ndani ya nchi ya Kenya. Lakini serikali ya nchi ya Kenya imenyamazia swala hili na haijazungumzia swala hili, na serikali ya nchi ya Kenya swala hili imeliachia mitandao likijua wazi kabisa ule ni upumbavu na kama serikali haituhusu. Asante pale ambapo nakuletea swali mtazamaji wangu hapa. Nikuulize tu, je, unahisi ya kwamba serikali inafanya makosa kutoingilia kati masuala kama haya, ama unahisi ya kwamba serikali inafanya vizuri kutoingilia masuala ya kipumbavu ya kwenye mitandao ambayo watu wenyewe ama wadada wenyewe walijipendekeza na kukubali wenyewe pasi kulazimishwa na mtu? Na vile vile pia swali lingine ambalo nitakuuliza hapa, nikuulize tu, je, unahisi wadada ambao walirekodiwa kwa minajili ya kumkubali huyu jamaa, aidha kwa minajili ya kumtoanisha pesa ama kwa minajili ya kwamba wamempenda cha ukweli kweli kimapenzi, ama kwa sababu zao wenyewe wanazijua wenyewe, maybe kwa sababu ya kwamba wanataka kusafirishwa kwenda zao Russia, unahisi ya kwamba Wadada wale walikuwa sahihi, lakini yule mzungu ndo akafanya upumbavu kuwarekodi na kusambaza video zake. Hiyo ni swali la kwanza. Swali la pili nikuulize, je, unahisi kwamba target ya mzungu ilifanikiwa na ni kipi ambacho amefaidika kama yeye, mbali na kuwa ametengeneza maudhui ambayo ni maudhui ambayo yamekashifiwa, lakini unahisi yeye amefaidika kwa njia gani baada ya kwamba target yake kufanikiwa? Kwa sababu target yake yeye ilikuwa ni kuonyesha ulimwengu ama dunia ni vipi wasichana kutoka nchi za Afrika ambao wako very cheap kuwapata kupitia kuwadanganya na pesa ama kuwadanganya kwamba utawafanyia vitu vikubwa vikubwa, na hata labda kuwapa ahadi ya kwamba utawasafirisha uzunguni. Once wazungu sasa wamegundua kwamba once wakimwambia msichana hivyo ambaye ametoka nchi baadhi, nimesema nchi baadhi, sijasema nchi zote, baadhi ya nchi za Afrika, basi ni rahisi sana kuwanyakua, na ndio maana utaona baadhi ya wasichana ambao niliweza kuletea hapa au ambao walikuwa wametongozwa na huyu Russia, most of them walikuwa wakililia kwamba "I need to go to Russia." Some of them walikuwa wakisema kwamba "Take me to vacation on my birthday." Wengine walikuwa wakisema kwamba "I will visit to my home." So unaona watu wengi sana kwa ile tamaa kwamba huyu mzungu atatupa pesa. Wengine wako na tamaa kwamba huyu mzungu atatusafirisha, maisha yetu yatakuwa mazuri. Lakini sasa kama kweli ile ambayo inasemekana kwamba mzungu huyu alikuwa ni victim na wa ugonjwa wa ukimwi, hivyo basi hawa wote ambao alilala nao, kama hakulala na mpira nao, basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio tunasema ni msiba mkubwa sana kikweli. So tuweze kuzidi kuomba tuone kama serikali ya nchi ya Kenya nao pia vile vile itachukua hatua hii hii ya kuzungumza na wale ambao ni mabalozi wa nchi ya Russia ndani ya Kenya, ili haraka wepesi ile jamaa aweze kukamatwa na kuregeshwa zake nchini Kenya ili aweze kuhukumiwa na kujibu mashtaki kwa kile kitendo ambacho amekifanya. So it is what it is, ladies and gentlemen, this is KG Chipande. Please remember to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.
What is your name?
Susan.
Susan.
Yeah.
You Kenyan girl?
Kenyan.
Are you married?
No.
No. Okay. Susan, one minute, please. One minute.
Okay.
I would like to see you in the evening. Can you come to me?
Ah, today can't make it.
Huh?
Maybe tomorrow.
Tomorrow, maybe tomorrow, yeah.
Yeah, maybe take my number.
Do you have kids?
Yeah? No?
Do you have kids? Hi. Where are you going?
Fine, yourself.
I'm sorry?
I'm fine, yourself.
I'm fine. Where are you going?
I'm heading to, how do you call it? Ashaiman. You know Ashaiman?
No, I know.
Around Tema.
Ah, yes. You live in Tema?
No, that's not where I live. I'm going to my grandma.
Ah, okay. Come with me.
What? To where?
I show you one thing, one place.
Where? What is it?
I don't know. What is this?
I don't know.
Okay.
No idea.
Text me when.